Kuna vitu ukivifanya vinapelekea mtu mwingine apoteze hisia na wewe kabisa. Mara nyingi tumepoteza watu bila kujua kwa sababu ya kufanya vitu ambavyo vimepelekea kuwafukuza kwenye maisha yetu. Cha kwanza ni kulaumu. Hakuna anayependa kulaumiwa kila wakati. Ukiwa mtu ambaye unalaumu sana, tena wakati mwingine bila hata kumsikiliza mwingine ama kumpa nafasi ya kujieleza, utapoteza watu wengi sana. Kuna watu wakipiga simu tu wanaanza na kulaumu. Wakiandika meseji wanaanza na kulaumu. Ukiwa mtu wa hivi, watu wataanza kukwepa na watapoteza hisia na wewe. Kingine ni tabia ya kumtumia mtu. Hii hutokea pale ambapo thamani ya mtu kwako haipo kwenye mahusiano mlionayo, bali kwa sababu unataka kumtumia tu unapomuhitaji. Yaani, wakati pekee unapoonesha kumpenda au kumthamini ni pale unapotaka kumtumia tu. Baada ya hapo hauna habari naye tena. Kuna watu ukiona wanakutafuta au wanakuambia maneno mazuri ujue wanataka kukutumia. Ukiwa mtu wa hivi utapoteza watu wengi wa thamani.